Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji ambao tumetoka kutazama siku ya leo almaarufu kwa First Division A, ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya KRC Genk dhidi ya anderlecht, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya KRC Genk kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya anderlecht. Kwa upande mwingine tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ambaye ameweza kuhusika katika magoli ambayo KRC Genk ambayo wameweza kuyapata siku ya leo dhidi ya anderlecht. Kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza kwa sababu KRC Genk wao walikuwa wa kwanza kujipatia bao, ambapo bao hili lilipatikana dakika ya 36 kupitia kwa Mbwana Ali Samatta akipokea pasi safi kutoka kwa Miki Tresa na kuiweza kuiandikia klabu ya soka ya KRC bao la kuongoza, lakini Islam Slimani dakika ya 43 akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya anderlecht na kuwa goli 1-1. Lakini kabla ya kwenda half time, Aziz Ouattara Mohamed dakika ya 45 akaweza kuiandikia KRC Genk bao la pili, na bao la tatu la klabu ya soka ya KRC Genk limefungwa na Joseph Paintsil dakika ya 49 ya kipindi cha pili, na bao la nne la KRC Genk limeweza kufungwa dakika ya 53 kupitia kwa Bilal El Khannouss, na bao la pili la timu ya soka ya anderlecht limefungwa na Andres Dreyer dakika ya 64. Lakini bao la tano la KRC Genk limeweza kufungwa dakika ya 87 kupitia kwa Joseph Paintsil na kufanya matokeo kuwa 5-2, ambapo KRC Genk siku ya leo wameweza kuiburuza klabu ya soka ya anderlecht bao 5-2. Kwa upande wa Mbwana Ali Samatta amefanikiwa kucheza dakika zote 90, na katika dakika zote hizo 90 ambazo Samatta amecheza amekuwa na performance ya hali ya juu, kwa maana kwamba amefunga goli moja katika mashuti mawili ambayo aliyapiga na yote aliweza kulenga lango. Lakini kitu ambacho Samatta ameweza kukifanya siku ya leo ni kupiga pasi accuracy kwa 100%, yani Samatta hajapoteza pasi hata moja katika pasi 33 ambazo ameweza kuzipiga siku ya leo katika mchezo wa KRC Genk dhidi ya anderlecht. Nikumbukwe Mbwana Ali Samatta mara baada ya kufunga goli hili dhidi ya anderlecht siku ya leo, kwa upande wa takwimu zake zinaonyesha kunako ligi kuu ya nchini Ubelgiji kwa sasa amefikisha magoli 6 katika mechi 26 ambazo ameweza kucheza, na anaisaidia klabu ya KRC Genk kwa sababu kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji KRC Genk ndiyo vinara wakiwa wamecheza mechi 33, wameshinda mechi 23, wakidraw mechi 5 na kupoteza mechi 5. KRC Genk amefunga magoli 76 akiwa na alama 74. Kwa hiyo KRC Genk kwa sasa wamejiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji, na ikumbukwe anayemfuatia KRC Genk ni USG wakiwa na pointi 69. Kwa hiyo KRC Genk wamebakiza mechi chache ili kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji. Kama unamkubali Samatta, bonyeza like katika video hii. Asante, bye bye.